Lakini pia kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii kusimama mbele yako siku ya leo. Naomba nikuletee neno la Mungu, tangulizi kwa ajili ya maombi. Tunapoingia kwenye maombi, tumeshasomewa mahitaji yetu kwamba leo tunaombea vijana na watoto ndani ya kanisa, lakini pia katika nchi yetu na ulimwengu mzima, kwa sababu vijana ndio nguvu, vijana ndio tegemezi, vijana ndio ulimwengu wa kesho. Haleluya! Kwa hiyo lazima tuombe kwa ajili ya vijana na watoto pia. Kwa nini tuombe kwa ajili ya vijana na watoto? Hebu tufungue kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 9 mstari wa 17 mpaka 21. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda dirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu ipo hapa kwenye mstari wa 21, inasema kwamba kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Mungu atusaidie sana. Katika siku hii ya leo tunapoombea vijana, tunapoombea watoto, tukumbuke wanakutana na vitu vingi. Kama vijana, kama watoto wanakutana na mambo mengi sana. Japo kuwa unaweza ukaona kwamba ni watoto tu hawa, hawajui kitu, lakini kuna vita kubwa sana wanakutana nayo. Ndio maana hapa Biblia inasema Bwana akatazama, akawaita wanawake, akasema, akatuma waiteni wanawake waje kuomboleza. Lakini sio tu wanawake, wanawake ni kama wawakilishi tu, wameweka kama kuwakilisha, lakini tunaopaswa kuomba ni watu wote, sio wa baba, sio wa mama, sio vijana wenyewe. Tunapaswa kuomba, kuombea wote. Wanawake wameweka kama kiwakilishi tu, kama kitangulizi. Kama mnavyojua wanawake kwenye kuomboleza sisi tuko mbele. Haleluya. Tuko mbele kwa sababu hata kwenye misiba, wanawake tunapokuwa kwenye misiba lazima utasikia vilio vya kwanza vya wanawake. Wanaume yani mpaka aje alie, labda kile kitu kimemgusa sana ndani yake, yani na amesikia uchungu ule, yani kiasi kwamba mpaka afikie hatua ya kulia, maana hilo jambo ni zito sana kwake. Lakini pia sisi wanawake tumeumbiwa hisia, yani kuwa na hisia, kuishi kwa hisia. Hisia ile ndio inatufanya sisi tuwe watu ambao tunachukua matukio haraka, lakini pia ile huruma ndani yetu. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba mwanamke au Mungu anapomtafuta mwanamke ili aje kuomboleza, ni kwamba ni mwakilishi tu, lakini watu wote tunapaswa kuomba. Mungu atusaidie sana. Vijana hawa kwa nini tuombe kwa ajili yao? Kitu cha kwanza, elewa kwamba kijana ni nguvu kazi ya kanisa na taifa. Kijana yoyote unayemuona ni nguvu kazi ya kanisa na taifa pia, ili taifa liweze kuwa imara, ili taifa liweze kusimama. Ndio maana hata kwenye vyama mnaona kuna vitengo vya vijana wapo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wale vijana wanaonekana ni wenye nguvu, wanakuwa wanakimbia kimbia, wengine ni migambo wanatangulia mbele, yani ni hivyo. Kwa hiyo ni nguvu ya taifa, lakini pia ni nguvu ya kanisa. Hata kwenye kanisa vijana wakiwemo, wakiamua kufanya vitu, wanafanya vitu vikubwa kanisani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kijana ni nguvu kazi. Unapompoteza kijana, unapoteza nguvu kazi. Unapompoteza kijana kwenye familia, Mungu atusaidie sana, umepoteza nguvu kazi. Kwa mfano tu tuchukue, uko kwenye familia labda na vijana watatu, una shamba, unaenda shambani kulima, ukiwachukua wale vijana wataenda kufanya kazi kubwa kuliko ambayo mzee au wazee watatu wangefanya.
Mungu atusaidie sana. Wangeenda kufanya kazi kubwa kama vijana watatu na ukilinganisha na wazee watatu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni nguvu kazi. Unapowapoteza vijana maana unapoteza kitu kikubwa mno. Mungu atusaidie sana. Kijana ni nguvu kazi ya kanisa na taifa. Lakini pia kitu kingine, adui anawinda hatima zao. Adui anawinda hatima ya kijana au ya mtoto. Sababu tunaombea vijana na watoto, kwa hiyo hapa tunaunganisha wote. Adui anawinda hatima zao. Mtoto anapokuwa mdogo, kama Mungu anaweza Mungu anamuona mtoto tangu tumboni, wakati anamuumba, hata adui anaona hatima yake vile vile akiwa mdogo. Mungu atusaidie sana. Adui pia anaangalia hatima. Anaiona hatima ya huyu mtoto ni kubwa. Huyu mtoto sio wa kawaida, huyu mtoto sio wa mchezo mchezo. Na ndio maana unakuta matukio yanawakuta watoto wengi. Halafu ukifuatilia, mtoto labda alikuwa mzuri shuleni, alikuwa yuko vizuri, adui akamwataka. Mungu atusaidie sana. Akamuharibia kwa sababu anaona hatima yake, anaona mbele huyu mtu ni hatari. Yaani kwa umri wake huu anaanza ndio maana hata uchawi watoto waga wanapandiwa wakiwa wadogo. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu anajua adui akimpandia mtoto mabaya kutoka utotoni, akija kukua tayari ameshakomaa. Kwa hiyo mtoto mdogo, shetani anaona hatima yake, adui anaona hatima zao. Kwa hiyo anaiwinda ile hatima. Mungu atusaidie sana. Tunapoenda kuomba, hebu omba kwa kuangalia kwamba huyu mtoto, wewe usiangalie tu ni mtoto. Kwani marais walikuwa ni wanani? Si walikuwa ni watoto? Mawaziri walikuwa ni wanani? Si walikuwa ni watoto? Maaskofu, wachungaji walikuwa ni watoto. Kwa hiyo watoto pia wamebeba hatima kubwa, wamebeba kusudi ndani yao. Kuna ndoto ambazo lazima wazitimize. Hasa watazitimizaje kama hatutasimama kwa ajili ya kuwaombea? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo adui anawinda hatima zao. Adui anapowinda hatima ya kijana, kuna vitu anamletea. Anaweza akamharibia masomo. Alikuwa kijana mzuri, anasoma vizuri, lakini baadaye akaenda chuo, akaenda kuharibika. Wapo vijana wangapi walikuwa vizuri, lakini leo hii ni wavuta bangi. Mwingine kabisa ameshamaliza na degree. Mungu atusaidie sana. Mwingine amesoma sheria, mwingine amesoma udaktari, mwingine amesoma hiki, lakini adui alipoingia kwa ajili ya kuharibu hatima yake, akaingiza tu kitu. Hata hii kuwa na tamaa. Mungu atusaidie sana. Vijana wanakuwa na tamaa, anakuwa na tamaa ya pesa, hana kazi, hawezi kufanya kazi. Wakati mwingine sisi wazazi pia tuna mchango mkubwa, kwa sababu kijana anaposoma au mtoto anapokuwa masomoni, hatuna muda nao, hatuna muda wa kuwafundisha kazi, hatuna muda wa kuwafundisha maisha. Mtoto ameenda shule, ameanza kuwa mkubwa, ameenda boarding, anaporudi likizo, anarudi likizo yeye na simu, yeye na kompyuta. Hakuna kujua kwamba baba labda waga anaenda kwenye biashara hii anafanya hiki. Hakuna kujua kwamba kuna shamba, kuna kupalilia shamba, hajui hilo. Kesho na kesho kutwa amemaliza chuo, hajapata kazi, hana pesa. Matokeo yake ni nini? Jana tukaomba kwa ajili ya kuharibu roho ya ushoga, kukemea roho ya ushoga. Ushoga huu mtumishi wa Mungu akasema wakati mwingine vijana wana tamaa ya pesa. Hii roho imekuja na pesa. Kwa hiyo kijana anaona fursa ni kufanyaje? Ni kutoa tu mwili wake ili apate pesa. Mungu atusaidie sana. Kama ni binti, maana yake atatoa hongo ya ngono ili apate nini? Apate kazi au apate chochote kile. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo adui anawinda hatima za vijana, anawinda hatima za watoto. Leo hii ni watoto wangapi wanatekwa? Mungu atusaidie sana. Watoto wanauawa katika nchi, sio nchini kwetu tu, nchi mbalimbali, lakini na hapa kwetu Tanzania hiyo hali ipo. Watoto wanauawa, watoto wanatekwa, watoto wanafanyiwa unyama. Kwa ajili tu ya nini? Adui anawinda hatima zao, kwamba anajua huyu mtoto akikua, anajua huyu mtoto akifanikiwa, huyu ni mtu mwingine, huyu ana akili nyingi, anaanza kumuharibu hapa, anaanza kumharibia akili. Wakati mwingine watoto darasani wanafeli, sio kwamba wanafeli hawana akili. Mungu atusaidie sana. Yaani wewe unakimbilia tu labda mtoto wangu hana akili. Kuna wengine wana akili vizuri sana, Lakini tu adui anataka amvuruge. Mtoto alikuwa vizuri darasani, lakini anaanza kufeli. Anaanza kufeli, anaanza kufeli. Unajiuliza amekuwaje? Usipochukua hatua ya maombi, utaishia tu kumlaumu, utaishia tu kulalamika, utaishia tu kusema wewe basi mimi kukusomesha sitaki tena. Lakini kumbe adui ameingilia hatima yake. Kwa lazima tujue hatima za vijana, hatima za watoto zinahitaji kupelekwa mbele za Mungu kwa maombi. Mungu atusaidie sana. Lazima tuombe kwenye kipengele hiki cha hatima, wasiweze kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Adui anapovuruga hatima za watu, hatima za vijana, ili wasiweze kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Manake kama ameshakuvurugia, ameshakupeleka kwenye madawa ya kulevya, utaishije sasa? Ameshakupeleka kwenye pombe, ameshakupeleka kwenye uzinzi, utawezaje kuishi kwenye hatima yako? Kwa hiyo asiweze kuishi sawa na Mungu anavyotaka, asiweze kumtumikia Mungu kama vile Biblia inavyosema kwamba vijana wana nguvu, wana nguvu ya kumtumikia Mungu. Hataweza tena kumtumikia Mungu huyu kijana, hataweza tena kuishi kama vile Mungu anavyotaka, kwa sababu adui ameshaharibu hatima yake. Mungu atusaidie sana. Kama mtu sasa tayari binti ameshatoa hongo ya ngono ili apewe kazi, hatakuwa na ujasiri tena wa kumtumikia Mungu. Manake kile chochote kile unachokipata kwa namna yoyote ile kinatakiwa kilindwe vile vile. Mungu atusaidie sana. Kile unachokipata kwa maombi unatakiwa kilinde kwa maombi, na unachokipata kwa ngono maana yake si unatakiwa kilinde hivyo hivyo. Hata kuwa na nguvu tena ya kumtumikia Mungu. Mungu atusaidie sana. Hawezi tena kusimama kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu tayari adui ameshaharibu. Hataweza kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Kitu kingine, ili washindwe kwenye swala la uchumi. Kama kijana ameshaanza kunywa pombe, kazi atafanya saa ngapi? Mafanikio atayapata saa ngapi? Mungu atusaidie sana. Kama ameshajiingiza kwenye mambo, kwenye madawa ya kulevya, kazi atafanya saa ngapi? Lazima tu uchumi wako utayumba. Lazima tu hatakuwa na uchumi mzuri, atakuwa ni ombaomba, atakuwa ni mtu ambaye haeleweki kimaisha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo adui anapowinda hatima, ana sababu nyingi, ana mambo mengi ambayo anajua kabisa nikimpiga huyu kwenye hatima yake hataendelea mbele. Maanake uchumi wako utapigwa, hautaweza kuishi kwenye kusudi la Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini ili washindwe kwenye swala la kuona kuolewa, pia adui anacheza kwenye hapo. Adui anapiga watu vijana kwenye swala hilo. Maanake ukishindwa kuoa mtu ambaye amekusudiwa na Mungu, au ukishindwa kuolewa na mtu ambaye amekusudiwa na Mungu, maanake utaoa mtu ambaye sio kusudi la Mungu, na ndio chanzo cha shida, chanzo cha matatizo. Ndoa nyingi leo zimekuwa vyanzo vya watu kurudi nyuma kiroho. Vimekuwa vyanzo vingi vya watu kumwacha Mungu kwa sababu ya ndoa. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kijana huyu anawindwa pia kwenye hili eneo. Lazima tuangalie hilo. Atashindwa kwenye swala la kuoa na kuolewa, hataona sahihi kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu. Hiyo ni future ya mtu. Hayo ni maisha ya mbeleni ya mtu. Kwa hiyo adui anawinda hatima. Maanake hata ndoa tu nzuri yenye kusudi la Mungu itakusaidia wewe kulea lile kusudi la Mungu, itakusaidia wewe kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Hautakuwa na maisha ya majuto tena, kwa sababu umepata mtu sahihi ambaye anakupeleka kwenye hatima, kwenye hatima nzuri, anakupeleka namna ambavyo Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie sana. Ndoa pia inakusaidia wewe kuishi kwenye kusudi la Mungu. Kama hautapata ndoa nzuri, matokeo yake ni kilio kila siku. Mwisho wa siku sasa unashindwa hata kuomba, utashindwa kuomba, utashindwa kuimba, utashindwa kumtumikia Mungu, utashindwa kusoma neno la Mungu, utashindwa kuishi vile Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie sana. Lakini bahati mbaya sana, tukiwaita vijana kwenye maombi hawaji. Tutawaombea, lakini wao wenyewe wasiposimama pia ni hatari. Mungu atusaidie sana. Lazima wao wenyewe pia wajue namna ya kujisimamia. Lazima wajue haya maombi hayajawekwa kwa bahati mbaya, yamewekwa hapa kwa ajili ya kuunganisha watu. Vijana wanaweza kafikiri maombi ya kanisa yale ni maombi ya kanisa tu, sisi hata hayatuhusu. Kwanza wanaombea sijui nchi, Wanaombea sijui nini, wanaombea sijui kitu gani, lakini kumbe kuna vitu vyao ambavyo wanatakiwa na wenyewe wajue kwamba sisi ni vijana, tunatakiwa tutafute hatima zetu, tunatakiwa tusimame na sisi kwa ajili ya kujiombea ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana huyu wa kiume au wa kike atashindwa kwenye swala la kuoa na kuolewa asipopata mtu sahihi, maana yake ni majuto. Jambo lingine, atashindwa kutimiza ndoto zake. Atashindwa kutimiza ndoto zake. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Wakati mwingine ni kukosa maono, lakini wakati mwingine ni adui kuvuruga hatima ya mtu. Sababu ameshajua huyu mtoto anatamani kuwa injinia, huyu mtoto anatamani kuwa daktari, huyu mtoto anatamani kuwa askofu, huyu mtoto anatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Mungu atusaidie sana. Au huyu kijana ameshaanza kuinuka, anatamani amtumikie Mungu kwa namna ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kabla hujatekeleza kile kitu, adui anapoanza kuvuruga hatima ya mtu, utashindwa kutimiza ndoto zako. Kijana atashindwa kutimiza maono yake, atashindwa kutimiza zile ndoto ambazo anaziona mbele yake. Anatamani kuwa na uchumi mzuri, anatamani kuishi vizuri, anatamani asome mpaka juu huko, amalize mpaka juu. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu hatima yake ikipigwa, atashindwa kutimiza ile ndoto. Adui akishapiga hatima ya mtu, swala la ndoto zake asahau. Lakini pia kwenye swala la maono, mtu kuwa na maono, asipokuwa na maono atashindwa kujizuia. Lakini akiwa na maono, akijua mimi ni nani, ninaenda wapi, ninafanya nini, lazima ajizuie. Lazima aishi kwa nidhamu, lazima aishi kwa adabu. Sio tu kupitia kila mtu. Kama wewe ni binti, yani lazima ujue mimi siwezi kuolewa na mtu yoyote. Kama wewe ni kijana, lazima ujue siwezi kuoa mtu yoyote. Mungu atusaidie sana. Kama wewe ni mzazi, unamuona mtoto wako kuna mahali anaelekea, lazima utadai kwa Mungu, utamwambia Mungu, huyu mwanangu hawezi kuoa mtu yoyote, huyu ni wa namna hii, huyu Mungu umempa nafasi fulani. Wewe unajua, kama umepewa jicho la kuona, unajua kabisa mzazi, huyu mtoto wangu Mungu amemsaidia kipawa fulani, Mungu amemsaidia nafasi fulani. Kwa hiyo hawezi kuolewa tu na mtu yoyote ili mradi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na maono au kijana anapokuwa na maono, anapokuwa na ndoto, ni lazima ajizuie. Asipojizuia manake hawezi kufikia ndoto zake, hawezi kufikia hiyo hatima. Pamoja na kwamba adui wakati mwingine anawavuruga, lakini saa nyingine vijana nao wanashindwa kujizuia. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine vijana wanashindwa kujizuia, kwa atashindwa kutimiza ndoto zake. Tuangalie kipengele kingine ili aweze kushinda sasa, ili Mungu aweze kumsaidia aweze kutoka hapo. Wakati tunapoendelea kuwaombea ili Mungu awasaidie. Nyakati wa Pili sura ya 26 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sana yote aliyoyafanya Amazia babaye. Mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mungu atusaidie sana. Huyu ni kijana wa miaka 16, anapewa ufalme, anapewa kiti cha ufalme ili awe mtawala katika nchi. Lakini huyu kijana alienda sawasawa na mapenzi ya Mungu, akajitia nia. Mstari wa 5 unasema hivyo, akajitia nia amtafute Mungu. Akaadhimu ndani yake kwamba nimtafute Mungu, maanake siwezi kufanikiwa, siwezi kutimiza ndoto zangu, au siwezi kuwa na ufalme bora kama sitamtafuta Mungu. Siwezi kuwa na ndoa nzuri, siwezi kuwa na uchumi mzuri, siwezi kuwa na elimu bora kama sitamtafuta Mungu. Katika hali hii ya kusoma, katika hali hii ya kutafuta kazi, siwezi kupata kitu kizuri kama sitajitia nia kumtafuta Mungu. Huyu kijana akasema Hivi, akajitia nia, Biblia inasema hivyo, akajitia nia ili amtafute Mungu. Maana yake alitafuta nini? Alikuwa anatafuta kufanikiwa, alikuwa anataka kuona ndoto zake zikitimia, alikuwa anataka kuona kile ambacho anakiona kwenye kiti chake cha ufalme kikifanikiwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo akajitia nia kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kijana huyu ili aweze kushinda lazima amtafute Mungu. Ni lazima amtafute Mungu kwa bidii ili aweze kushinda kijana huyu. Hakuna njia nyingine. Mungu atusaidie sana. Ukitaka kushinda lazima umtafute Mungu kwa bidii. Kama unataka kusoma mpaka mwisho, mpaka elimu zote uzimalize unapopataka wewe, lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Kama unataka kuolewa vizuri, lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Kama unataka kuwa na uchumi mzuri, lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Kama unataka kuwa na huduma nzuri yenye uwepo wa Mungu, lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Lazima utoe gharama. Mungu atusaidie sana. Kujitia nia manake ni kugharamia. Sisi hapa tupo tunatoa gharama. Kufunga sio mchezo, siku 40. Hiyo ni gharama mbele za Mungu. Tumejitia nia kumtafuta Mungu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wetu. Hii ni gharama. Kwa hiyo lazima kila mmoja anapotaka kuwa bora, kila mmoja anapotaka kufanikiwa, lazima ajitie nia kumtaka Bwana na nguvu zake. Mungu atusaidie sana. Lazima umtafute Mungu kijana. Wazazi lazima tumtafute Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Lazima tukubali kugharamia, lazima tukubali kutoa ule muda wa kukaa na watoto, lazima tukubali ule muda wa kuwasimamia, wanafanyaje, wanacheza michezo gani, wanafanya nini. Lazima tupate huo muda. Hiyo ni gharama. Kitu chochote ambacho ni bora kinagharamikiwa. Uzia akasema siwezi kukaa hivi hivi kwenye hiki kiti. Hiki kiti kina vita nyingi, kiti cha ufalme, unatawala watu wote. Huyu amerusha neno hili, huyu amerusha vita gani sijui, huyu amesema nini. Lazima nimtafute Mungu ili anisaidie. Siwezi kuwatawala watu hawa bila nguvu ya Mungu. Akajitia nia ili amtafute Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, na wakati alipomtafuta, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Kwa hiyo kumbe kuna kufanikiwa unapojitia nia kumtaka Bwana. Kuna kufanikiwa tunaposema tuje tuombee watoto wetu. Mungu anawasaidia, Mungu anawalinda. Wengine wako boarding huko, Mungu anawalinda. Wengine wako kwenye wanatembea kwenye mabasi haya ya shule, wanaenda shule na kurudi. Mungu anawalinda. Yapo matukio mengi yanatokea. Kwa hiyo usipojua kumwombea mtoto, utashangaa mtoto ameharibika saa ngapi. Walimu huko huko shuleni wanawafanyia vitendo vya kinyama. Usipojua kumwombea mtoto ni hatari. Mungu atusaidie sana. Wanafunzi kwa wanafunzi wanarogana, wapo wanafunzi wachawi. Mungu atusaidie sana. Wachawi wamo ndani ya madarasa mule mule. Kwa hiyo mtoto akionekana yuko vizuri kimasomo, lazima tu watamfanyia vitu vya ajabu. Unashangaa ameanguka darasani, unashangaa haoni, amepata kifafa, labda amepata pumu, imetoka wapi na hakuwa nayo. Kwa hiyo mambo haya yapo, tuwaombee watoto. Mungu atusaidie sana. Kwa tusipowaombea hatuwezi kuona hatima zao nzuri. Lazima tujitie nia kumtafuta Mungu kweli kweli. Lazima tutoe gharama. Vijana lazima mtoe gharama. Usifikiri utapata kazi hivi hivi. Kazi zinagharamiwa. Jitie nia kumtafuta Mungu. Usifikiri kwamba utafaulu hivi hivi. Jitie nia kumtafuta Mungu. Kwani ni wangapi walikuwa vizuri darasani lakini leo hii wamekuwa vichaa? Mungu atusaidie sana. Mtu amerushiwa mapepo, mtu amerushiwa kifafa. Lazima tujitie nia kumtafuta Mungu. Mungu atusaidie sana. Kama Uzia alivyosimama akasema, mimi pamoja na umri wangu huu mdogo nitamtafuta Mungu, maana ninataka kwenda mahali, ninataka Mungu ainue uchumi wangu, ninataka Mungu ainue jeshi langu liwe kubwa, liwe na nguvu. Si unajua katika falme kulikuwa na majeshi, jeshi linatoka kupigana na jeshi lingine. Lazima ajitie nia kumtafuta Mungu. Unashangaa watu 6,000 wanapigana na watu 300, lakini 300 wanawashinda watu 6,000. Ni kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu iko pale. Kwa lazima na sisi tujitie nia kumtafuta Mungu. Mifano haitoshi kuitoa kwa kina Danieli, mifano haitoshi kuitoa kwa kina Yusufu. Walikuwa ni vijana, walimtafuta Mungu, walilinda maono yao, walilinda ndoto zao, walijizuia.
Mungu atusaidie sana. Walijizuia wakajitia nia kumtaka Bwana na nguvu zake ili awasaidie. Wanaiona ndoto yao iko pale mbele, lakini je, atamkosea Mungu hapa? Ndoto yake itakufa. Anapoiangalia ndoto yake anapata nguvu ya kushinda ile dhambi, anapata nguvu ya kujizuia, anapata nguvu ya kujitia nia kumtafuta Mungu zaidi. Mungu atusaidie sana.